Uganda kama tulivyofanya Idi Amin wakati ule, tusingeingia kupigana kwa dharura, kwamba kwa kuwa muda umebaki mfupi, adui kaingia, hatuwezi kuamsha majeshi yetu akasimama na tukapigana kwa dharura. Mabadiliko yanawezekana, ni kusudi tu watu hawataki. Wameanza kuhubiri lini? Kabla hata Lissu hajakamatwa na watu wengine, kwamba muda upo wa kufanya mabadiliko machache. Alafu sio lazima uchaguzi uwe mwezi wa 10. Mnaweza mkakubaliana mkausogeza mbele kwa kushughulikia jambo muhimu ambalo mnahisi linaweza kuleta manufaa kwa taifa letu. Mnaweza mkasogeza. Walioshika fomu za kugombea wabaki nazo hivyo hivyo, lakini tusogeze muda tuweze kujadili jambo la msingi hilo la kama la kanuni. Ni jambo jema sana kwa sababu linatengeneza mustakabali wa taifa. Yaani furaha iliyobaki peke yake leo hii kwa Watanzania ni kuiona timu ya taifa ikishinda. Basi kwingine huku hakuna furaha wala amani. Kipindi hiki cha mwezi wa 10 ndio ule Waswahili wanasema msimu wa maembe hakuna nyani anayekonda. Kwa maana kungekuwa na shamla shamla, saundi zinapigwa mahali, watu wanazungumzia uchaguzi. Leo hawazungumzii uchaguzi. Kumepoa sana, huwezi kujua kwamba ni mwaka tunaoelekea uchaguzi. Bado siku 70 na kitu sijui. Na Chadema isipoingia kwenye dimba watu wanakonda. Hakuna kitu chochote kinaweza kutembea, kwa sababu hawa wanaosema tunagombea kupitia vyama vingine wanajaza tu ni tudiridiri tu mipango tu chobli chobli mjini, basi hakuna lolote. Hawezi hata kupata kura hata 50, labda agawiwe tu kama kiporo cha asubuhi kwamba nawe tunakumegea, lakini hakuna atakayepata kura za kutoka kwa wananchi wanaopanga foleni wakavoti kwa mtu mpinzani nje ya Chadema. Huo ni uongo. Ni uongo. Hata Mpina mwenyewe ameingia choo cha kike pale, sio penyewe. Ilitakiwa aje kwa wanaume huku. Cheza Madridi. Wewe unakimbilia timu Mtibwa, unajiita mchezaji wa kimataifa. Mpina njoo Madridi. Bernabeu huku, njoo huku. Kwa wanaume wenzio akina Lissu, akina Heche, njoo huku. Kama kweli unataka kupaza sauti kwenye taifa hili, platform pekee ambayo ni imara na strong ambayo inaaminika kwenye taifa hili, njoo platform ya Chadema. Ndio nitaona uko serious na mabadiliko. Lakini kule hapana. Ni umeme wa msibani tu, utawaka siku mbili tatu anatandua nyaya.
Tukiwa tumebaki hapo hapo kwenye swala la uchaguzi, kwa nini watu hawajadili swala la uchaguzi kama ulivyosema?
Hawajadili kwa sababu haujanyoka, haujawa sawasawa, una malalamiko mengi.
Kuna vyama 18 vinashiriki uchaguzi.
Vile Mission Town wala sio vyama vile vya kwenye flash vile. Vile wamejipanga, mimi nikipata sijui ndoa nitachonga kitanda cha futi 3 kwa 3. Huyo anataka kuwa rais wa Zanzibar huyo. Wanataka kitanda ili wagusane gusane. Unazungumzia uzazi, hii nguvu ya kuzaa unaipata wapi ujara mzee wangu? Mtu huna ajira, kura kwenyewe unakula msibani, ukimeza matongo unasema afadhali ya jana, alafu unasema nitachonga kitanda. Hao ndio wagombea urais. Very shame, yani ni aibu. Yaani unakuwa na wagombea ambao wakizungumza sera afadhali ya Mpina, lakini Mpina platform anayogonga ile ile si sawa, kwa sababu wale ilitakiwa wasimame pamoja na Chadema kudai mabadiliko, wangepunguza mlolongo wa vyama ambavyo havina afya. Vile vyama havina afya.
Kwa kauli hiyo na Chadema mnajipa uspecial sana.
Chadema ni special na kufika ilipofika ni gharama kubwa sana. Watu wametoili. Ndio maana wakati mwingine namsifu Mwamba kwamba alicheza sana, alisimama kwenye zamu yake. Sema tu sijui kilichompata sasa hivi hapa mwishoni. Alikitengeneza chama kina nguvu sana kiasi kwamba hata ukisema special, na ni kweli, nisiwe mnafiki, ni special kweli Chadema. Chadema ni special.
Umewahi kufanya operation nyingi sana za Chadema na umezunguka karibu nchi nzima. Kati ya operation zote ambazo zimewahi kufanyika, hii operation ya no reform no election unaionaje na mapokeo yao kwa wananchi?
Hii ndio kali zaidi. Sijawahi kuona operation, yani slogan. Chadema ina slogan nyingi sana toka huko tulikoanza. Lakini tulipofika kwenye slogan hii ya no reform no election, hii ni kali mpaka wazungu wanaimba nje ya nchi.
Yaani hii imeeleweka mpaka tumewaachia wao waitamke. Kwa hiyo ni moja ambacho mwenyekiti Mbowe mstaafu alikiasisi bila soni wala kona kona, alikiasisi kwenye kamati kuu ya kwake. Walitengeneza secretariat wakaipasia kamati kuu, wakakibrush, akakipokea Lissu. Ni mmoja itaishi miaka mingi sana hii slogan, hata kama haitafanikiwa, lakini ni moja ambayo imeandikwa kwenye wino wa tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri isipozaa leo matunda itaendelea mpaka 30 hii no reform no election, mpaka inaeleweka, kwa sababu hata tutoto tudogo sana tunaimba hiyo, kitu ambacho haijawahi kutokea kwenye slogan zetu nyingi ambazo chama kimewahi kuziasisi zikaimbwa kama hii inavyoimbwa. Imeimbwa mpaka wasanii wa Kinigeria wanaotaka kuja kutumbuiza huku na nini, masera wanaweka pale no reform no election. Wanaanza kuuliza kule, kuuliza tu ndo kuitengeneza, kuipaisha, kuieneza, lakini ina maana nzuri sana. Ilikuwa tu ni kukaa kujadiliana, kuona namna gani tunakwenda hivyo tu.
Operation ya no reform no election inaua ndoto za watu, ndio maana wanahama.
No, yani ni kwa vile tu waliohama, nimesema aidha waliwahi kuwa wabunge wanajua manufaa ya ubunge, ama walikuwa na ndoto ya kuwa wabunge, wanaona umri unaenda, wanachelewa sasa kwamba hii no reform no election itakuja kufanikiwa lini, ngoja niende, umri naenda. Lakini sio kwamba ndo ubunge ni sandakarawe kwamba wakienda kule ndo wanaenda kupata, wanaenda tu kutangaza jina aliwahi kugombea, lakini anarudi nyuma vile vile. Kikubwa hapa ilitakiwa tuunganishe nguvu tuweze kufanikisha jambo hili la kuwafanya serikali warudi kati, tuweze kuzungumza, tuone namna gani mabadiliko tunayafanya. Wangeenda kugombea, wanaenda kupita. Nimesema usipowahi kunyang'anywa ubunge unaweza usione gharama ya jambo hili, lakini kama sisi tuliowahi kugombea na tukanyang'anywa, sina hamu hata ukiniambia niende kesho nikagombea pale, siwaamini. Hata ukisema nakupa milioni 100 kagombee, lakini sina uhakika wa kutangazwa. Naona hizo milioni 100 baki nazo, sijui kanipiga magazeti sana kwamba alipewa, alifanya hivi, alifanya vile, alifanya vile. Kila kiungo kinauma ukinyang'anywa ubunge, hata unywele unauma, hata uzazi ule mnasema meta sijui panauma uchungu, ule haufanani na kunyang'anywa ubunge, hasa ulioshinda. Sasa ni vizuri wewe nyie mnafahamu mzee Upako, hata mimi ningechukua Mbeya mjini hapa, kata ziko 20 ngapi, sijui 23, sijui 13, ningeshika Uyole hapa tuanze kupiga swaga, nani wa kusimama na sisi? Hao wa CCM hao unawaona, yani tu uwanja uwe fair. Wewe unaona kuna kusimama na Chadema au mzee Upako mwenyewe mimi nisimame hapa au na timu tulionayo ya Chadema? Sio rahisi, hata wao wanajua, na ndio maana unaona wanakuwa usikivu haupo wa kuwasikiliza watu ushauri wao, turekebishe sheria. Wao ndio wamekazana tu kwamba mpaka kieleweke, kwa sababu wana dhamana ya kuiongoza serikali, dola wanayo, wanaweza kumwagiza huyu, wewe kafanya hiki kile pale, inawezekana. Nafikiri na sisi Chadema tungekuwa na dola tungesikilizwa, kwa sababu na sisi tungeitumia dola tusimamishe shilingi. Sasa hatuoni sababu ya kuumiza watu kwa jambo ambalo tunahisi tunaweza tukawaambia wenzetu wakatusikiliza. Kama Nyerere mwenyewe akumwaga damu kutafuta uhuru wa nchi hii, sasa tulio nao sasa hivi kwa nini hawasikii mazungumzo tu ya kawaida kwamba tuzungumze na CCM? Kama kweli wamefanya kazi nzuri na wanachama zaidi ya milioni 13, hofu wanaitoa wapi ya kushindwa kurekebisha sheria zikakaa sawa ili wapite kwa wanachama wao walio nao, au kazi wabebe? Maana wamesema wamejenga sana vituo vya afya, ndio tumeviona. Ehe, madaraja ya Busisi na maeneo mengine tumejenga, sawa, tumeyaona. Sasa tuweke sheria kati ili tuweze kufanyaje, tuweze kufanya election yetu iwe fair. Sasa wanaogopa nini? Yaani ni heri wakutane na Simba wa Mikumi, viongozi wa CCM watapambana nao au watapiga kelele Simba wahurumie, kuliko kuikutana na Chadema ng'adu ng'adu. Tuelekee kwenye uchaguzi ulio fair. Wanaogopa sana, wanaogopa sana.
Tukiwa tumebaki hapo hapo, jana John Pambalu ame